Yes, najua last week bwana, story yake aliyekuwa CS Raphael Tuju pale ilikuwa ina trend trend sana and I think bado inazidi kuangaziwa angaziwa kuhusiana na biashara yake pale upande wa Karen pale Ngong Road kule Karen, biashara yake inajiita Dari Business Park.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Unajua alifungiwa, eh?
Tena.
Alifungiwa asiweze kuingia pale ndani, asipate access.
Yaani kumvamia wasn't enough.
Na inasemekana kwamba ana deni la benki ama banki la mabilioni ya pesa.
Hata kama.
Kwa hivyo anasema tatizo si ati kwamba deni, eh?
Hmm.
Anasema tatizo si deni, anaweza kuwalipa, lakini those people are not interested in being paid, hawataki kulipwa.
Mhm. Yes. They're interested in kudistract nini?
Shamba shamba na sehemu ambayo biashara hiyo ipo na vitu kama vile.
Mm. Iko. Mm.
So ukija kuelewa kwamba Raphael Tuju ni ndugu from Lakeside, na inasemekana kwamba huyo ndio amebaki tu ndugu wa Lakeside ambaye ana biashara kama hiyo nzito upande wa Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
So unasikia kwamba kuna vita vya chini ya maji vinaendelea. So kuna ndugu wengine wa Lakeside ambao wamesema kwamba they will not watch that happen. They will stand with ndugu yao Raphael Tuju.
Na hata kama wanasema wana claim kwamba ako na deni la benki. Sasa mtu akiwa na deni ndo mtumie goons waende kumwattack.
Sasa hii ya pili ilikuwa maafisa wa polisi wamelinda hapo mahali hata Raphael Tuju mwenyewe hawezi kuingia katika sehemu yake ya biashara.
Juu ako na deni ya benki. Ndo sasa walienda huko. Asiingie. Lakini si huwa kuna zile collaterals ambazo mtu huwa anachukua nazo deni kwa benki. Ndo ukishindwa kulipa watakuja kufanya nini? Kutumia hiyo kitu ambayo uliandikisha huko kama kitu ya kulipa ile deni ambayo umeshindwa. Sasa mbona waanze kumwekea vikwazo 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 hivyo?
Yeye amesema kwamba shida si kwamba eti hawezi, hata wakitaka awalipe yeye atawalipa hata sasa hivi.
Mm.
Lakini anasema it is like these people are not interested in the money.
In the money,
They want to evict me.
the shamba.
Wanataka kunitoa hapa because wanajua the view of this point iko mahali pazuri, iko sawa.
Mhm. Wameiona iko nzuri nini?
So I don't know who's behind this ambaye anataka kuchukua hiyo place ya Dari Business Park yake Raphael Tuju.
Ai.
Then yesterday wafanyikazi wa Dari hapo they decided that today we are not going to church.
Mm. Mm. Mm.
We will hold our Sunday hapa hapa. So hapo nje ibada ya kusifu na kuomba live.
Wakaifanyia hapo hapo.
Ilikuwa live. Sijui ni kuchezea wakiimba hapa kidogo hapa nini, eh?
Ai. Jamani.
Sema mambo yalikuwa live hapo jana.
I don't get it. Mbona tu mtu mshinde tu mnahangaisha mwenzenu?
Ndio.
Hey.
Popote hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Ya hapo nje ibidi waingie acoustic kidogo wasifu Bwana.
Ah, they decided kweli. Mhm.
Sasa hiyo ni kama tu wanatetea pia kazi yao na wanapiga tu maombi pale, kwa mambo ambayo yanashindikana kwa macho ya mwanadamu, kwa magoti na kwa maombi hayawezi kushindikana kwa Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo I think hiyo ibada ilikuwa tu yani ya Mungu aingilie kati na pia mambo yazidi kurudi sawa.
Mm.
You can imagine wakievict hiyo nini business ya huyu ndugu Raphael Tuju, inamaanisha kwamba atakaichukua atakuja na new employers, na hawa ni baba, mama na wazazi wa watoto fulani ambao wanaenda shule.
Mm. Yeah. Mhm.
Maisha yao yatakuwaje?
Na sasa hata huyo mtu ambaye anampiga hivyo vita, how sure is he or she kwamba akimtoa hapo yeye atakuwa successful hapo mahali? Unajua vitu zingine pia watu wafanyange wakifikiria. Unaweza ukafanya mtu kitu ukamung'oa hapo penye wewe umekaa na nikija nikikalia hapo sitaweza. Kwa sababu viatu ambavyo umevaa sio size yangu.
Ndio kweli, noma sana, lakini sijui ni vita vipi hivi wanapigana, lakini haya ni magumu.
Sasa watu pia saa zingine.
Haya, tukiachana na ya Raphael Tuju, si unamjua Mackenzie aliyesema kwamba hamjui mnachopambana nacho maana kitawaramba.
Mhm. Mm.
So Mackenzie hivi majuzi katika koti amesemaje?
Mm.
I want to ask every officer present in this court, including the judge and all lawyers here, If they can provide evidence that shows that all those who died at Shakahola are not in heaven.
Mm.
Kwamba nataka maafisa wa polisi na majaji nyinyi munipe ushahidi kwamba wale waliokufa kipindi cha Shakahola mniambie kama hawapo, kama ukweli hawako mbinguni.
Wow.
Because kulingana na Mackenzie anahisi hawa watu waliokufa they went to heaven. So anataka wampe evidence kwamba hawakuenda mbinguni.
Hawako heaven. Sasa anataka auditing ifanywe aje?
Sasa hiyo
Watu
evidence tutatoa wapi? Halo mbinguni. Naulizaje? Tutafanyaje hapo?
mimi nachoka tu sana.
Yani fear Kenyans. Hai! Yo.
Sasa nataka evidence wamtolee wapi?
Lakini is Mackenzie alright? Ako sawa?
The nini I think has really gotten into him.
Mackenzie ako sawa kweli?
Ile cell environment imemwingia mpaka sasa saa zingine ana behave kama ambaye hayuko sawa upstairs.
Ai! Mtu chizi chizi hivi, kwa sababu mtu aliyekufa wewe uta account aje kwake kwamba ameenda mbinguni?
Ameenda mbinguni ama hajaenda. Juu hata wenyewe wakifa wengine huwa warudi kutuambia. Wanaenda wakienda kabisa.
Si ndio?
Sasa utajuaje?
Yes. Na sasa utajuaje ati huyo aliyekufa?
Alienda jehanamu.
But yeye anataka kwamba wa prove. Si anasema wao waliua, na yeye alikuwa anawaambia nyinyi fungeni mkifa mnaenda mbinguni.
Mnaenda mbinguni.
So give me evidence that these people who died hawajaenda mbinguni. That is a difficult one.
We, kazi ipo.
Hiyo kuna kazi. Sasa sijui maafisa na majaji watafanyaje kwa hilo swala, maana ndio upande wao wa uja.
We, wapatie tu Mackenzie evidence. Sasa tutafanya aje? Wajue tu venye watafanya.
Ai, Mungu tusaidie, maana haya ni magumu sana, na hayo ndio mambo yanayotendeka.
We.
Yanayotendeka.